Napenda kuwakaribisha sana sana, nikiona DJ wetu akiwa yuko makini kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo ya mawasiliano yanakwenda vizuri. Basi tukiwa nje ya muda, tupende kukaa kwa utulivu na kufuatilia programu ambazo zitaendelea. Furaha nikimwona mwenyekiti wangu wa kwaya wa zamani akiwa kwenye suti ya kupendeza, basi Mungu.
Na hawa ndio wahitimu wetu kutokea Tarime Sekondari. Sasa tunawaita wanachuo kwa sababu wamevipiga vita sana. Kwa katikati pale nikiwa namtazama Benson Kutubu, mmoja kati ya walimu waliokuwa wa kwaya ya Tarime Sekondari. David Dominic DD maarufu kwa jina la DD akiwa na suti yake kali kabisa. Punga mkono DD. Naam, amepunga mkono. Huyo ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwaya ya Tarime Sekondari.
Lakini pia natambua uwepo wa baba wa kiroho Bwana Baraka Baharini, nikiona ukipendeza sana katika suti, basi tupungie mikono na Mungu akubariki sana.
Na Amina. Lakini pia tunaye baba ya kiroho aliyepita elezeni, wamependeza sana kutokea katika suti zao.
Ni kweli nikimwona Bwana Petro Mange akiwa anapendeza sana katika suti yake.
Naam, asante sana. Lakini pia namuona Credo pale, safi kabisa. Asante sana. Hawa ni vijana kwa wingi ambao wanatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania.
Msikilizaji na mtazamaji wa matangazo haya moja kwa moja hapa Tarime Central, basi tukiwa tumeona wahitimu wetu wakiwa wameingia huku tukiwa tukisubiria wahitimu wetu kutoka shule ya sekondari ya Ingwe, nipende kukutaka msikilizaji na mtazamaji wa matangazo haya tuweze kukaa kwa utulivu na tusikilize na tuone kwamba ni kipi kinafuata baada ya kuwa wahitimu wetu wamerejea katika ukumbi wetu. Sijajua ni kipi kinaendelea baada ya hapa, au tutakuwa tunawasubiria wahitimu wetu kutoka shule ya Ingwe.
Moja kwa moja kabisa ni wakati ambapo sasa wahitimu kutoka katika shule ya Ingwe na shule zingine waingie sasa. Kwa pamoja tuungane na kuendeleza ratiba yetu ambayo tumeilenga siku hii ya leo. Naam, asante sana, asante sana, asante sana. Hawa ndio wahitimu wetu na tunawasubiria wahitimu wenzetu ambao kutokea katika shule zingine ambao tutaungana nao siku hii ya leo, lakini wamepata dharura kidogo, watakuwa nje ya muda kidogo. Tuombe radhi kwa yale ambayo yametokea na moja kati ya upungufu wa kibinadamu. Nitaomba tutulie kidogo. Wahitimu wetu nitaomba tukae, na sasa nitakaribisha kipindi cha uimbaji mara baada ya wahitimu wale wenzetu kufika.
Kama una furaha, punga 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 punga. Asante, Bwana awabariki sana. Nimefurahi kumwona Pastor Adili Kimamba, karibu sana Pastor. Jamani, nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha katika sherehe yetu ya graduation ya vijana wetu wa kidato cha sita Tarime High School pale Ingwe High School pamoja na pale Manga High School. Semeni amina kwa ajili ya vijana hawa. Kuna wazazi naona kama wametulia, wamenyong'onyea, hawana furaha kuona watoto wao wakifaulu. Wengine hata form 5 tu hakufika. Hebu wazazi wenye furaha punga mkono kidogo. Nimesema kidogo, yani kidogo jamani. Kuna mzazi yani tumepunga mkono, yeye yuko tu na shavu. Tungekuwa kule duniani ningesema yatakwisha, ila kwa sababu tuko kanisani, mkabidhi Mungu.
Pendo lake Yesu, pendo la agape, pendo lake Yesu halielezeki. Pendo, pendo lake Yesu, pendo, pendo la agape, pendo lake Yesu halielezeki. Pendo, pendo, pendo lake Yesu, pendo, pendo la agape, pendo lake Yesu hakika halielezeki. Pendo, pendo, pendo lake Yesu, pendo, pendo la agape, pendo lake Yesu hakika halielezeki.
Hebu fikiria kifo cha Yesu pale Kalvari, kilikuwa cha uchungu tena cha kusikitisha. Alichomwa mkuki akaangikwa msalabani, yote alivumilia, na ndiyo maana tu hai sasa. Hebu fikiria kifo cha Yesu pale Kalvari, kilikuwa cha uchungu tena cha kusikitisha. Alichomwa mkuki Kaangikwa msalabani, yote alivumilia, na ndiyo maana tu hai sasa. Hivi leo nani atoe uhai wake uwe kafara kwetu, tena dhabihu tusamehewe? Akachomwe mkuki, akaangikwe msalabani, wala hatovumilia, Yesu pekee jemedari. Je, hivi leo nani atoe uhai wake uwe kafara kwetu, tena dhabihu tusamehewe?
Lakini pia sambamba tutakuwa na mgeni rasmi ambaye naye pia ataingia ukumbini, kisha tutapata neno la ufunguzi kutoka kwa pasta ambaye ameandaliwa. Baada ya hapo tutakuwa na programu za burudani mbalimbali, kisha tutakuwa na risala ya wahitimu, lakini pia baada ya risala hiyo tutajibu risala ya wahitimu kutoka kwa mgeni rasmi, na baadaye itakuwa ni jenga asa ambayo tutakuwa na zoezi zuri kabisa hapa la jenga asa linaloambatana na ukataji wa keki. Zoezi la marching likiwa linafanyika, niombe movement zipungue, movement za hapa na pale zipungue wakati zoezi la marching likiwa linaendelea. Wanaoingia ni wahitimu wetu ya kiume, lakini mkono wa kushoto kwangu kwenu kulia ni wahitimu wa jinsia ya kike, na wale wa kike ni kutoka shule yetu ya Manga Sekondari High School, lakini pia kuna wengine kutoka pale Ingwe High School. Tuwapungie mkono wanapokuwa wakiingia, punga mkono.